Ni Jumamosi ya Oktoba 15, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds.
Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wafugaji kutekeleza agizo la serikali la kupiga chapa mifugo yao ili kuiongezea thamani na kuiwezesha kushindana kwenye soko la kimataifa. Tupate taarifa zaidi.
Serikali ilianzisha zoezi la kupiga chapa mifugo kwa lengo la kujua idadi yake na kuzuia wizi ambao umekuwa ukiwasababishia hasara wafugaji. Pamoja na kujua idadi ya mifugo hiyo, pia serikali inataka kuweka mipango mizuri ya matumizi ya ardhi, ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa safarini kuelekea mkoani Dodoma amewataka wafugaji mkoani Morogoro kuchangamkia zoezi la upigaji chapa mifugo yao ambalo litapunguza migogoro ya ardhi.
Nchi yetu ina sheria namba 12 ya 2012 ambayo inasema kabisa kwamba mifugo yote lazima itambuliwe.
Makamu wa Rais pia amewataka vijana kuchangamkia fursa ya ajira kupitia viwanda, huku akiagiza halmashauri kutenga 5% ya mapato yake kwa ajili ya vijana.
Tunakamilisha majambo ili viwanda visogee Star City ili tuweze kutengeneza ajira kwa vijana. Lakini kabla hivyo kuna viwili vya kushona, si ndio? Kuna na viwili vya tumbaku, si ndio? Basi viwanda zaidi vinakuja. Ombi langu kwenu vijana, tukubali kufanya kazi kwa kujituma. Tumesema ni kazi tu na kila mtu atakula kwa nguvu yake.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Morogoro nao wakatoa maoni.
Niwapongeze serikali kwa kuchukua jukumu la kujenga ile Star City Economic ambapo ipo maeneo ya Chungi Nane Nane. Ile kiwanda kikiwa tayari, nadhani vijana wengi watapata ajira kwa wingi.
Ninachoona labda hawajapata elimu, kwa sababu swala chapa, zile chapa zinakuwa zinafanana ninavyofikiri mimi. Sasa zinapokuwa zimefanana, maana yake ni lazima nao mtu wa zile ng'ombe huyu akaibiwa na huyu akaibiwa, alafu zitambulikane kwamba ni za nani. Unaona?
Makamu wa Rais ameendelea na safari yake kuelekea mkoani Dodoma, ambapo akiwa njiani alizungumza na wananchi wa wilaya ya Gairo mkoani Morogoro.